Niwaahidi tu, popote pale ambapo kuna wanasimba tutakwenda kufanya uzinduzi. Haijalishi ukubwa wa eneo, haijalishi umaarufu wa eneo, ili mradi kuna wanasimba tutawafikia na tutafanya uzinduzi. Baada ya kusema hayo, niwakaribishe nyote ambao mmeamua kwa dhati kabisa kuacha shughuli zenu na kuja kushuhudia uzinduzi huu wa kihistoria, uzinduzi wa Simba Day ya 14, tamasha kubwa Afrika la mpira wa miguu. Atakayebisha mwambie akwambie tamasha jingine la klabu Afrika hii, atazunguka atarudi Simba Sports. Tuna miaka 14 kwenye kufanya tamasha hili, tuna uzoefu mkubwa na mkubwa hakosei. Walijifunga funga, tukafanya mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, hadi kufika mwaka wa 12 wakaona noma na wenyewe wakaanzisha kadude kao.
Hatari hiyo.
Wanaona aibu kusema wameiga wapi, lakini dunia nzima inafahamu ya kwamba wameiga Simba Day. Baada ya kutoa maneno ya utangulizi, sasa niwakaribishe na kuwatambulisha wageni ambao tumewaalika, ambao ni wageni kutoka ngazi ya juu ya klabu pamoja na wadhamini wetu ambao wameifanya Simba kufika hapa. Kwa namna ya kipekee kabisa, nianze kwa kumtambulisha mwenyekiti wetu ambaye ameifanya Simba hii leo kuwa madhubuti upande wa mashabiki na wanachama, ambaye ameifanya Simba hii leo kupita mitaani kuzunguka na wanachama wake kwenye jua, kwenye mvua, kwenye vumbi, si mwingine. Makofi mengi tafadhali.
Au kofi wana Simba sie
Hayo sio makofi ya kumkaribisha mwenyekiti. Makofi mengi tafadhali. Ni mwamba kabisa Murtaza Mangungu ndiye ambaye ameifanya Simba hii leo kuwa hapa katika viwanja vya Mbagala za KM. Baadaye muda utafika atatema cheche. Lakini vile vile nimtambulishe kwenu the superwoman,
makofi kwa mama kwanza. Ehe, hatari hiyo, hatari hiyo.
mtendaji mkuu wa klabu ya Simba, CEO bora kuwahi kutokea Tanzania.
Afrika,
Nimepokea CEO bora kuwahi kutokea Afrika, mwanamama shupavu mwenye Simba yake, CEO wa CAF.
naam, hatari oyo.
Ladies and gentlemen, makofi mengi ya kumsimamisha Barbara Gonzalez. Wakimuona wanatamani kujificha, na tuwaambie tu dozi ndo kwanza imeanza. Wachague, watulie, dawa ingie.
We nataka mumjue Babla ndio huyo. We nataka mumjue Babla ndio huyo. Haya Babla una baya, e Babla poa, una baya, e Babla poa, ya e Babla poa. E nataka mumjue Babla ndio huyo. E nataka mumjue Babla ndio huyo. Haya na poa.
Asante, asante Faida, Watachagua watulie dawa ingie ama watingishike sindano ikatikie. Huyo ndio Barbara Gonzalez. Lakini vile vile nipende kuwatambulisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi. Simba ndiyo klabu ya kwanza kuanzisha mfumo wa kuwa na bodi ya wakurugenzi. Wengine wote wanaiga kile ambacho Simba tulikifanya. Ukisikia klabu nyingine yoyote Tanzania hii ina wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, basi usiumize kichwa. Wewe jiambie tu kwenye nafsi yako, wameiga kwetu. Nipende kumtambulisha mjumbe wa bodi ya wakurugenzi Suleiman Harub.
Ewana Simba, ewana Simba baba. Oh jamani, mikono juu
Wewe
jamani, mikono juu, mama mikono juu. Usikia chini mwanangu, cheza singeli. Aya mboli mboli mboli.
Utulivu na uimara mnaoona ndani ya Simba ni kwa sababu ya uwepo wa watu kama Suleiman Harub. Uzoefu mkubwa kwenye soka, uzoefu mkubwa kwenye mpira wa miguu wa Tanzania, uzoefu mkubwa kwenye kudili na wachezaji, mashabiki na wanachama. Ndio maana kwa miaka 5 iliyopita tumekuwa very very strong, very very stable, na hatimaye hii leo tunakula matunda ya kuwa na watu kama kina Suleiman Harub. Mjumbe mwingine wa bodi ya wakurugenzi, Mama bwana tukuone mwenyewe mwenyewe kabisa, Mama Asha Baraka.
Asha Baraka huyo mmemwona, Asha Baraka huyo, ona Asha Baraka huyo. Jamani tumpambe pambe, tumpambe mawa, tumpambe pambe, na tumpambe pambe. Aya matango matango, huo mchezo wa kupimba pimba mkicheza na Simba.
Sisi yao. Na hii ndio kwanza ufunguzi, bado balaa kubwa tarehe 8 ya mwezi wa 8, maji wataita mma. Baada ya kuwatambulisha wajumbe wa bodi ya wakurugenzi, sasa ni muda wa kuwatambulisha wadhamini kabla ya kwenda kuwatambulisha wafanyakazi wengine ndani ya klabu ya Simba. Tunao wadhamini wetu ambao wanaifanya Simba inazidi kuwa kubwa siku hadi siku. Wanatupa fedha, wanatupa mawazo ya namna ya kuiendesha Simba, na hatimaye Simba tumefika hapa tulipo kwa sababu yao. Afrika nzima hakuna asiyefahamu ukubwa na ubora wa Azam TV. Wamekuwa wakifanya kazi kubwa kwenye upande wa matangazo ya moja kwa moja ya mpira wa miguu, kwa maana ligi kuu ya NBC Tanzania Bara, kombe la shirikisho la Azam Sports. Wamekuwa wakifanya kazi iliyotukuka sana. Watanzania hii leo hawahangaiki tena. Ndani ya TV yako sebuleni ama kibandani unamuona Pape Ousmane Sakho amefunga goli bora la mwaka. Tungeona wapi kama sio Azam TV? Ni Azam TV unamuona Mwamba Clatous Chota Chama anawagaragaza watu katikati ya dimba mpaka wanaimba maji. Ungeona wapi kama sio Azam TV?
We inawauma ye, inawakera, inawauma ye.
Haya, wache wanune, wanaishi kwa kukariri, wache wanune.
Na kwa kutambua ukubwa na umuhimu wa Simba, tukio hili vile vile liko mubashara ndani ya Azam TV. Kuanzia tumeanza kwenye maandamano mpaka hapa, na kwa uwezo waliokuwa nao wanaweza wakaenda live siku nzima. Ni kwa sababu ya mapenzi yao makubwa na mpira wa miguu na mapenzi makubwa na Simba Sports Club, ndiyo maana wako hapa. Na kwa kutuheshimu wameleta mwakilishi wao, alafu sio mwakilishi wa kawaida, mwakilishi mzito ni senior manager kutoka Azam Media. Ebane, kabla sijamtaja jina, wazungu wanasema ku declare interest, yani kueleza hisia zako. Na mimi leo wacha nieleze hisia zangu mbele ya mashabiki wa Simba. Ni vizuri tukajua tulikotoka ili tukaheshimiana. Mwakilishi wa Azam TV aliyeletwa hapa hii leo, tutampa muda wa upendeleo na yeye kuongea na atutajie vile vile timu yake anayeshangilia. Ni mwandishi wa habari, lakini kuna wakati ukifika unajipambanua, kwani dhambi? Kwani ubaya? Leo aseme.
Hii Msimbazi mwenyewe si unaiona, kama unaipenda njoo usione noma. Mwimbo siokoe, unaweza ukama Azamu siokoe, Azamu siokoe.
Baada ya kumaliza chuo mwaka 2011 Morogoro, nikarudi zangu Dar es Salaam, sijui nianzie wapi mipango. Nikampigia simu kaka yangu.